Natumai hujambo kabisa ukiwa unaendelea kuangalia Azam TV popote pale ulipo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nikuletea tu ama kuangazia kile ambacho kinajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa nyumbani na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Tuwe sote kuanzia awali mpaka mwisho. Baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika, miamba ya soka la Tanzania Yanga imepangiwa kucheza na Wolaita Dicha ya Ethiopia katika mechi ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga inakutana na timu hiyo ngumu ambayo ilitoa Zamalek ya Misri kwa mikwaju ya penati kwenye raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho, na mshindi wa jumla wa mechi mbili ataingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Draw ya mashindano ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho inafanyika usiku huu makao makuu ya CAF mjini Cairo, Misri, na ipo live kupitia chaneli ya ZBC2 katika kingamuzi cha Azam TV. Kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Salum Mayanga akisaidiana na Hemed Morocco kesho Machi 22 saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki atarajia kukiongoza kikosi chake kuikabili Algeria kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki iliyopo katika kalenda ya FIFA. Taifa Stars chini ya nahodha Mbwana Samatta anayecheza soka nchini Ubelgiji na nyota mwingine Simon Msuva anayekipiga huko Morocco itapata kipimo sahihi mbele ya miamba hiyo ya soka kabla ya Machi 27 kuchuana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mechi nyingine ya kirafiki itakayochezwa saa 10 kamili jioni Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, michezo hiyo miwili huenda ikawa ya mwisho kwa kocha Salum Mayanga kwa sababu mkataba wake ulishamalizika na tayari TFF ipo mbioni kuanza mchakato wa kutafuta kocha atakayeleta changamoto mpya. Kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao katika mahojiano maalum na Mshikemshike Viwanjani amesema safari hii TFF itakuwa makini kutafuta kocha mzuri zaidi atakayeletea mafanikio Taifa Stars.
Alishamaliza mkataba na tunataka tuajiri kocha wa national team kwa mchakato utaokuwa huru. Kwa hiyo inaweza kuwa ni Mayanga mwenyewe au akaja mwingine au akatoka nje ya nchi. Kuna makocha wengi tu wameshaleta CV zao, lakini tunataka tuwe na kikosi kazi ambacho kitakuwa kina wataalamu waliobobea watusaidie kushortlist majina kwa ajili ya kuyapeleka kwenye kamati ya ufundi. Kwa mujibu wa katiba yetu, kamati ya ufundi ndio kamati inayopeleka mapendekezo kwenye kamati ya utendaji. Hili ni jambo kubwa, linatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu, na ndio maana hatujataka kukurupuka. Tungeweza kusema kocha yote aje afundishe timu hii, lakini kuna vitu vingi, ubora wa kocha, lakini si ubora wa kocha pekee. Je, uwezo wa kumlipa huyo kocha mwenye kiwango hicho? Je, kuna value for money kuhakikisha kwamba fedha tunazozitoa na ubora wa kocha vinaendana? Ni vitu vyote ambavyo vinafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Na tuliongea na Mwalimu Mayanga kwamba yeye bado ni sehemu ya benchi ya timu ya taifa, na kwa sababu ni Mtanzania tukamwambia kwamba aendelee kuwa na timu, na atapokuja mwalimu mpya tutampa orodha ya watu ambao anaweza akaweza kufanya nao kazi, na tutampa kwamba tulikuwa tuna mwalimu wa timu ya taifa, CV yake ni hivi, amefanyaje. Lakini niseme kwa Tanzania, kwa miaka ya karibuni, pamoja na kushindwa kuqualify kwenda kwenye mashindano makubwa, lakini Mwalimu Mayanga ni mmoja wa walimu ambao ukiangalia matokeo yake hayana ubaya wa kiwango hicho. Ni kati ya walimu ambao wamekuwa na matokeo ambayo ya kuridhisha, na mara ya mwisho kwenye mashindano ya COSAFA alituingiza nusu finali ya mashindano yale. Sio kitu kidogo kwa kocha mzalendo. Tunapaswa kwa kweli kumsifia kwa kile ambacho alikifanya kwenye COSAFA, lakini amekuwa anapata matokeo, na matokeo ya karibuni ya mechi za kirafiki za kalenda ya FIFA alipata sare dhidi ya Benin ugenini. Kwa hiyo sio vitu vidogo, lakini tunaamini kwamba kwa muda lokaa tunahitaji changamoto ingine kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo tunaamini amefanya kazi kubwa, na tunaamini hata mwalimu atayekuja atapenda kufanya kazi na Mwalimu Mayanga.
Sasa turejee kutazama kile ambacho kilijiri pale Cairo wakati Yanga ikipangiwa Wolaita Dicha ya Ethiopia katika mchezo wa kombe la shirikisho.
Young Africans.
Young Africans, the big team from Tanzania. Always interesting derbies in Tanzania.
Historical team.
Yes.
Big team from Tanzania. Kila laheri kwa Young Africans, kila laheri pia kwa Tanzania.
Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes imepata ushindi wa pili mfululizo kwenye mechi za kujipima ubavu baada ya leo jioni kuichapa mabao 2-1 Msumbiji katika mtanange uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Ngorongoro Heroes inayoundwa na wachezaji wengi wanaotokea Serengeti Boys yamefungwa na nyota wake Abdul Suleiman na Said Bakari, huku la Msumbiji likiwekwa wavuni na Victor Lionel. Ngorongoro Heroes imeibuka kidedea baada ya awali kuchapa bao 1-0 Morocco kwenye mechi nyingine ya kirafiki iliyochezwa Jumapili iliyopita uwanja wa Uhuru, na sasa inasubiri mechi ya raundi ya kwanza kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 20 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakayochezwa Machi 31 mwaka huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho Ali Nganzi na Kelvin Naftal wamefurahia matokeo hayo na kuahidi kufanya vyema mbele ya DRC.
Shukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye tusingeweza kufanya kazi hii. Mimi naahidi wa Tanzania mechi ya Kongo Brazzaville tutafanya vizuri, sababu mwalimu tunafuata maelekezo, sababu mwalimu anatujali kila muda anakaa na sisi anatuelekeza. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri. Mimi naomba Tanzania waje kwa wingi watusupport, maana tutafanya vizuri, tutafika mbali.
Kwamba nachopenda kuwasihi wa Tanzania wawe na imani na sisi, waamini tulichokuwa tunakifanya Serengeti Boys ndio tutakachokifanya katika Ngorongoro Heroes, kwa sababu tuna ambition, yani tuna tamaa ya kutaka kufikia ambapo tunatarajia. Yani bado tuja destination tunasema, wazungu wanasema kwamba tunatakiwa tufike ambapo tunatarajia kufika, kwa sababu tulitamani kufika tulipokuwa Serengeti Boys lakini ilishindikana, lakini hatujakata tamaa. Kwa hiyo tumejipanga tena, wachezaji ni wale wale, tumeongezewa baadhi ya watu. Kwa hiyo naamini watakuja kwenye mfumo, watakopi, naamini tutafanya vizuri.
Kwa upande wa kocha wa Msumbiji Abel Xavier ameisifu Tanzania kwa mfumo wake wa kwenda chini katika soka la vijana, jambo ambalo anaamini ni muhimu na linaweza kuipatia mafanikio makubwa hapo baadaye. Nyota huyo wa zamani wa Liverpool na Ureno amesema hayo kwenye mahojiano maalum na MSHIKEMSHIKE Viwanjani baada ya mechi kumalizika.
I studied the program that Tanzania are doing. I studied most of the African clubs.
Ninasoma programu ambayo Watanzania wanafanya.
I think the way structure of Tanzania going down of the youth from 10 to 12, fill that gap, the biologic gap and the competitive gap.
Ninasoma klabu nyingi za Kiafrika. Nadhani mfumo wa Tanzania unakwenda chini katika soka la vijana kutoka miaka 10 hadi 12 kuziba pengo la kibiolojia na kiushindani. Ni muhimu sana kuziba pengo hilo.
Very important to fill that.
Tanzania inaendesha mchakato huu, ni muhimu sana.
Tanzania is doing this process.
Kizazi kipya cha wachezaji kinaundwa na watu sahihi katika nafasi sahihi, na wachezaji wanaoweza kufuata kwa mifano ni watoto.
It's very important. New generation of players formed with the right people in the right places, and that the players can follow by example
Kuunda mazingira ya kiushindani unahitaji kutengeneza na kuongeza washindani ndani ya nchi yako ili kuwa imara kimataifa.
to create a competitive environment. You need to create and increase the competitiveness inside in your country to be strong abroad.
Wakati Abel Xavier akisema hayo, Hashim Ibwe amezungumza na kocha mkuu wa Ngorongoro Heroes Amin Nje, ambaye kiujumla ameonyesha kuwa na matumaini na vijana hao kwani wanashika kwa haraka mafundisho yake yakisaidiana na Juma Mgunda.
Ngorongoro Heroes na michezo miwili chini ya coach Ammy Ninje wameweza kupata alama 6 wakishinda mchezo wa kwanza kwa ushindi wa bao 1-0, lakini mchezo wa pili wameweza kushinda kwa jumla ya mabao 2-1, tena wakitoka nyuma na kuja kusawazisha. Hiki ni kikosi ambacho kimekaa chini ya coach, chini ya bench la ufundi kwa muda mfupi tu, na mara baada ya mafanikio haya michezo miwili, MSHIKEMSHIKE Viwanjani imeona kuna haja ya kumtafuta coach Ammy Ninje kuzungumza naye kutaka kujua basi ni kitu gani hasa ambacho amefanikiwa katika michezo hii miwili na amejipanga vipi sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya DRC ambao huu utakuwa si wa kujipima bali ni mchezo wa mashindano moja kwa moja. Coach, kwanza hongera, kazi nzuri umeweza kuifanya kwa vijana na hatimaye wameleta furaha iliyokuwa ikitakiwa na Watanzania.
Asante sana, asante. Naweza nikasema kwamba vijana hawa nimewachukua na pamoja walikuwa hawajawahi kucheza mechi karibu ni mwaka mzima. Mara mwisho wamecheza Serengeti Boys mwaka jana nadhani au mwaka juzi, hawajacheza karibu na year. Kwa hiyo nimepata only 5 days ya kufanya nao mazoezi, ila sasa kuna vitu ambavyo wanao, wana appetite ya kuwin games, wana winning mentality, alafu wana togetherness kama family, inaona wachezaji wote wanaheshimiana vizuri, alafu ni wazuri kwenye kupokea maelekezo kutoka kwa walimu. Sasa hizi ndio sababu naona tumefanya vizuri katika game zote mbili, lakini najua tutapokuwa na muda mwingi kuendelea nao tutafanya mambo mengi zaidi mazuri.
Kuna vijana wengi ambao wako kwenye kikosi chako ambao wanacheza katika timu mbalimbali za ligi kuu, Nixon Kibabage, Said ambaye amefunga bao la pili na bao la ushindi. Unahisi kuna chochote ambacho wanakivuna kutoka kwenye hizo timu ambacho kimeisaidia timu yako mchezo wa leo?
Sijui kwa sababu wana experience ya kucheza kwenye Premier League, lakini nadhani system ambayo mfumo mimi nimeuanzisha na nawafundisha karibuni every day. Sasa nadhani wamejitahidi kufuata maelekezo yetu na ndio maana wote sasa hivi wanaenda vizuri katika utaratibu wa position zao na majukumu yao ndani ya uwanja.
Kipi sasa ambacho unawaahidi wa Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya DRC? Maana huu ni mchezo wa mashindano na ni tofauti na michezo hii ya awali ya kujipima. Pengine morali ya wapinzani itakuwa ni ya juu zaidi.
Kama nilivyosema, vijana hao wana winning mentality tangu walikotoka huko nyuma, wana tabia zao ni kushinda. Sasa wenyewe ni wana nguvu ile ya kutaka kushinda na hamu ya kushinda. Sasa sisi kama walimu tunaongezea tu vitu vya wao kuendelea na hiyo winning mentality. Kwa hiyo mechi ya Kongo itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi, lakini sisi tutapigana mpaka mwisho, tuhakikishe kwamba tukitoka hapa at least tunafunga magoli mengi ili tukienda kule tujue tunajipanga vipi tusifungwe.
Kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amekuwa mgeni kwenye mahojiano ya kipindi kipya cha Nyundo ya Barian Muhuza kitakachokuwa kinaruka kila Alhamis kuanzia kesho Alhamisi ya Machi 22 saa 1 kamili jioni hadi saa 2 kamili usiku kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Meneja wa michezo wa Azam TV Barian Muhuza, ambaye pia ni mtangazaji wa kipindi hicho, ameeleza kwa kifupi kwa nini kipindi kimeitwa Nyundo ya Barian Muhuza na mtazamaji ategemee nini.
Furaha kuingiza kipindi kipya kwenye mtiririko mzima wa vipindi vyetu vya Azam Sports, na bahati nzuri mimi ndiye nayesimamia shughuli karibu hizo zote za sports kwenye idara yetu na vipindi hivi. Ni kwamba tulifikiri kwa muda mrefu na tukaona kuna umuhimu wa kupata mahojiano ya tunaita mahojiano bayana, ambayo ni ya moja kwa moja ya mtu mmoja na mtangazaji, one on one wanasema hivyo, ambayo yatakuwa ni ya kufunguka zaidi. Unamuuliza maswali magumu kidogo, magumu hasa au kidogo mhusika, na hasa ni wale ambao ni watendaji wako kwenye nafasi za utendaji zaidi, ili kuwafanya wadau, wananchi wafahamu kwa undani kuhusiana na kitu fulani ama kwa ujumla masuala yanayomhusu katika shughuli yake. Na tumeamua kuita Nyundo ya Barian Muhuza kwa sababu mbili. Na sababu ya kwanza, kipindi kinafanywa na mimi ambaye ndio Barian mwenyewe. Lakini kwa nini ni nyundo? Tunasema ni nyundo kwa sababu ni ya kugonga maswali, ni ya kusugua akili kidogo, sio swali jepesi tu la kumuuliza mtu ajibu kama anavyoweza of course atajibu tu kwa sababu lazima ajibu, lakini namlazimisha kutafakari sana na anajibu nini na kwa wakati huu. Na kwa kuanza, tumeamua kuanza na kaimu katibu mkuu ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Kidao Wilfred, ambaye hivi karibuni amefanya mambo ya kushtua kidogo. Alimfikisha kwenye kamati ya maadili mjumbe wa kamati ya utendaji wa mikoa ya Lindi na Mtwara, halafu ndani ya muda mfupi akamfikisha kwenye kamati ya maadili tena makamu wa rais wa shirikisho hilo. Ni kitu cha kishindo sana, ni kigumu mno hata kukifikiria.
Bila shaka hakuna la kuongeza hapo, maana halisi ya Nyundo unaifahamu. Karibu Nyundo ya Barian Muhuza katika familia ya vipindi bora kabisa vya michezo vya Azam TV. Tuende kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Maji ni uhai na uhai ni maji kutoka Bakhresa Food Products. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Wachezaji sita wanaunda timu ya taifa ya riadha wamejitapa kufanya vyema watakapowakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Jumuia ya Madola inayotarajiwa kuanza rasmi Aprili 4 hadi 15 mwaka huu katika jiji la Gold Coast nchini Australia. Hata hivyo, idadi ndogo ya wafukuza upepo hao inafuatia baadhi yao kuwepo kwenye majukumu ya kijeshi, huku Augustine Sule akifukuzwa kambini kwa sababu za utovu wa nidhamu. Ramadhan Mvungi amefika kwenye kambi ya wachezaji hao jijini Arusha na hii hapa ni taarifa yake.
Ni baadhi ya wachezaji wanaounda timu ya taifa ya riadha kwa ajili ya mashindano ya Jumuia ya Madola wakiwa katika mazoezi ya mwisho. Kocha wa timu hiyo Zakaria Baria anasema timu ipo timamu kwa ajili ya kutoa medali, huku wachezaji nao wakijitapa vilivyo.
Medali itakuwepo kama hali ya hewa itakuwa nzuri, labda itawadhuru, lakini kwa kusema kweli, katika mambo ya mazoezi, mazoezi yako fit.
Tunaenda tukiwa na nia moja tu ya kupambana mpaka tupate medali. Swala lingine linaongelewa sana na watu kwamba hatutaweza kupata medali, lakini na uhakika kabisa medali tutapata.
Licha ya kambi kutajwa kuwa na mafanikio, lakini bado changamoto inaonekana ni katika suala la fedha, huku wadhamini wakidaiwa kuitosa kutokana na kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Alphonce Simbu.
Hata ule uwezeshaji waliotupa wa mwezi mmoja umestretch mpaka mwezi wa pili. Sawa. Hivyo kwa vile wao nimesema ni watu wazima na wanajua changamoto ambazo RT haiwezi ikatatua, ndio wamesimamisha hadi hapo tutakapoongea na kujua namna bora ya kufanya kazi tena. Sababu kuu ni kina Simbu kutokuwepo. Sababu kuu, Simbu haendi London Marathon.
Timu hiyo ilikuwa imeweka kambi jijini Arusha tangu Februari 8, inataraji kuondoka Machi 25 mwaka huu kuelekea jijini Dar es Salaam tayari kwa safari ya kuelekea nchini Australia. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Bondia wa ndondi za kulipwa Francis Cheka amewahakikishia mashabiki wake kuibuka na ushindi katika pambano lake la mwezi Mei mwaka huu uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara dhidi ya bondia kutoka nchini Ufilipino. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi.
Akiwa anaendelea na maandalizi ya pambano lake lijalo, Cheka ambaye mwenye asili ya kabila la Kimakonde anasema atahakikisha kwanza analipatia heshima kubwa bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla dhidi ya mpinzani wake ambaye anatokea bara la Asia. Atahakikisha anachukua ubingwa kwake kutokana na maandalizi makubwa anayoyafanya.
Ni mechi ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Kusini na mechi ambayo kimataifa, ambapo japo mmoja ushaona, lakini bondia toka nje ya Tanzania. Maana hiki ni kisasi. Kisasi hiki kikoje? Kisasi hichi mimi bondia kama Mtanzania ambaye naenda kupigana Thailand katika ubingwa wa bara la Asia, naenda kupigana India katika bara la Asia, nikashindwa. Sasa hivi anakuja kupigana mtu kutoka Asia katika ubingwa wa IBF, wa ubingwa wa WBO Afrika. Maana yake ni visasi hivi ambavyo viko katika Afrika. Wamenishinda kwa bara la Asia, wanakuja kunishinda kwetu pia katika bara la Afrika. Maana yake naibeba Afrika yote kama Mtanzania na yeye anaibeba Asia yote kama mtu wa kutoka bara la Asia. Tunaomba waandishi, tunaomba wadhamini, tunaomba ndugu zetu wa mkoani kwetu Mtwara, tunaomba wahusika wakuu na wahusika wote ambao wanaangalia Azam Television, burudani kwa wote, ili tuweze tupate fursa kubwa katika ulimwengu wa michezo.
Adhara Komando ni mwalimu wa Francis Cheka. Anasema kutokana na maandalizi anayoyafanya ana imani ya kuwa ushindi utapatikana katika ardhi ya Nangwanda Sijaona.
Maandalizi ni mazuri sana kwa sababu tunafanya mazoezi kutwa mara tatu na mazoezi mbalimbali. Na vile vile kambi imekuwa nzuri kwa sababu tunalala pazuri, huduma ya chakula tunapata nzuri. Kwa hiyo yani Watanzania wategemee tu kwamba Cheka ushindi ni wetu.
Baadhi ya mabondia wanaojifunza ndondi kutoka mkoani hapa wanaonyesha kutokata tamaa na hivyo kuwa na ndoto kuwa zaidi ya Cheka.
Bondia mkubwa kupita mwenyewe nani? Francis Cheka. Umeona, kwanza nashukuru championi ameanza kutembelea kwangu mimi, yani nyumbani. Hata kama yeye ndo kwake, ila ametoka muda mrefu sana, ile mazingira ameamua kurudi. Na ameamua kurudi, amenikuta ndugu yake niko sawa.
Kucheza Mtwara huko tupo na kocha wetu Komando, tumemtoa Morogoro, tumemleta nyumbani kwetu Mtwara, anatutrain vizuri. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja Mtwara, tumemwea nyumbani na tumeamua kutrain Mtwara, na ndugu zetu wa Makonde wenzetu wazidi kutukubali sisi ndugu zao, tugee support kubwa sana siku ya pambano hilo, na ndugu zetu wengine wasiokuwa Makonde watusaidie.
Mchezo wa ndondi katika mkoa wa Mtwara umetafsiriwa kwa sura ya kipekee ambapo wazazi wengi wakataza watoto wao kutojifunza mchezo huo, hali inayosababisha kukosa wanafunzi wengi kama ilivyokuwa katika michezo mingine. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kuondolewa kabisa kwenye orodha ya viwango vya ubora duniani ni sheria ambayo imekuwa ikitumika kwenye mchezo wa tenis ikiwalenga wachezaji wa kike wanaokwenda kwenye likizo ya uzazi. Sheria ambayo kwa sasa imezua mjadala mkubwa, upande mmoja ukikubali na mwingine ukikataa.
Mjadala ambao umechagizwa na kurejea uwanjani kwa nyota wa mchezo huo Serena Williams akitokea kwenye likizo ya uzazi. Tupate taarifa zaidi na Rahabu Fredi.
Mchezaji wa zamani na mkurugenzi wa mashindano ya wazi ya Miami, James Blake, amesema kitendo cha kuwaondoa kabisa wachezaji wa kike kwenye viwango vya ubora baada ya kumaliza likizo ya uzazi ni sawa na adhabu. Hata hivyo, kauli hiyo imepingwa vikali na nyota mwingine wa tenis kutoka Luxembourg, Mand Minella, akisisitiza kuwa sheria isibadilishwe kisa tu imemgusa Serena, kwani yeye alikutana na rungu kama hilo mwezi uliopita baada ya kutoka kujifungua kwa mara ya kwanza. Minella alirejea kucheza tenis Februari mwaka huu, siku 99 baada ya kufanikiwa kupata mtoto wa kike Emma, huku akiwakumbusha watu kuwa alicheza michuano ya Wimbledon akiwa na ujauzito wa miezi 4.5. Lakini amekiri kukosekana kwa Williams kwenye michuano mikubwa kunapunguza ladha, ila ni lazima sheria ifuatwe na apande kwenye viwango kama wachezaji wenzake. Serena Williams mwenye umri wa miaka 36 alifanikiwa kurejea kwenye mashindano ya Indian Wells Masters, lakini alibwagwa na dada yake Venus Williams kwenye raundi ya tatu mapema mwezi huu. Akiwa bingwa wa mataji 23 ya Grand Slam, Williams kwa sasa hayupo kabisa kwenye ile orodha ya wachezaji 100 ya viwango vya ubora duniani. Anashikilia nafasi ya 491 kutoka nafasi ya kwanza kabla hajajifungua. Hii ikimaanisha hawezi kushiriki kwenye michuano mikubwa yoyote ya chama cha tenis ya wanawake duniani.
Bondia Anthony Joshua amemwonya mwanamasumbwi mwenzake Joseph Parker kuwa yeye ni mnyama ambaye alimchapa Carlos Takama kwenye dakika za mwisho za pambano lake. Hivyo amewaahidi mashabiki wake kwamba siku hiyo damu itamwagika. Joshua ambaye ni bingwa wa dunia mkanda wa IBF na WBA amesema hayo mbele ya waandishi wa habari kuelekea kwenye pambano lake la ngumi za uzito wa juu dhidi ya Parker Machi 31 uwanja wa Principality mjini Cardiff nchini Wales. Mwingereza huyo anasema kila pambano analocheza humpa kitu cha kujifunza na hasemi anamdharau Parker, raia wa New Zealand, bali kwa kiwango chake na mazoezi anayofanya anaamini atachezea kichapo. Hayo ni maneno ya Anthony Joshua ambayo yanatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote toka awali kabisa tukiangalia kimichezo. Nikusihi tuendelee kuangalia vipindi vya Azam TV. Baada ya kutoka hapa Azam 2 ni Jamai Raja, lakini bila kusahau Wednesday Night Live na Patrick Nyembera kupitia Azam Sports 2. Usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.